Mwaka 78 tukiwa tumetoka kwenye mgambo JKT na wastaafu wa jeshi, tulishiriki vita ya Kagera kwa nia mzuri tukiwa vijana. Mimi nilikwenda nikiwa na miaka 22, lakini tunashukuru wakati tumekwenda vitani tumefanya kazi nzuri. Juzi juzi tuliitwa na mshauri wa mgambo wa wilaya tuandikishe majina ya waliopigana vita vya Kagera. Tumeandikisha mara mbili, lakini naona ushujaa wetu ni hivi, bado tunazeeka, sijui wanangojea na wengine wale wafe ndio basi.
Baraza la ardhi wameiba eneo langu kufanya la kuzikia, na mpaka leo hajanipa fidia. Wamesurvey lile eneo mara mbili nzima, lakini hatoi fidia. Ananiambia kila siku nikienda kule ananitoroka, kila siku anatoroka. Kwa miaka gani? Haki zangu hizo. Na wanapima maeneo ya watu bila idhini ya wenye mashamba hawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ninayethibitisha hapa, nimeombwa rushwa mpaka natishiwa, naambiwa utauawa. Nilipokataa nikasema no, nimekunywa maji ya bendera ya TANU. Kanuni za TANU unazikumbuka? Kuna moja ilikuwa inakataza kutoa rushwa. Sasa basi, huyu mama amejitahidi, tumejitahidi, tukatoka tukaenda kwa mtendaji kata, anasema ni eneo oevu. Eneo oevu lile limeuziwa wafugaji. Hivi eneo oevu wanakaa wafugaji. Tumetoka hapo tukaenda baraza la kata. Baraza la kata la ardhi wametoa hukumu. Hukumu iliyotolewa, ameambiwa huyo anayelalamika kwamba asaini kitu ambacho hakijui. Kwanza ana tatizo la usikivu, anaitwa tu anaambiwa njoo saini hapa. Baadaye anapewa haki yule ambaye aliyetoa rushwa kule. Sasa basi, huyu mama anaomba msaada kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenda lile eneo likaangaliwe, haki itendeke. Tulipeleka mashahidi, wale mashahidi tulipopeleka, baraza limetoa hukumu, wakati baraza la kata la ardhi la kata alitakiwa kutoa hukumu, lakini limetoa hukumu. Ameambiwa aje akate rufaa, pesa hana, ni mlemavu alafu ni mwanamke, na hilo eneo alitafuta na marehemu mume wake alishafariki. Tunapambana kwa kila hali, tumemezwa pale. Kuna mtendaji kata ambaye inasemekana kwamba ni mtoto wa kiongozi mkubwa fulani hivi. Sasa ana misuli minene, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nimejitahidi, unafikiri unanisikia ninavyoongea? Nimejitahidi lakini imeshindikana.
Mimi nawaona hawa waliojitokeza kwangu wananitosha kuja kunisikiliza na nimeridhika kwa mahudhurio yao na ninawapongeza sana. Niendelee kuwasisitiza viongozi wote wa chama na serikali tutatue changamoto za wananchi wetu kwenye maeneo yetu, kwa sababu ndio dhamana tuliopewa.